Idadi kubwa ya majengo ambayo yanajengwa sasa hivi, kulikuwa na changamoto kidogo ya upatikanaji baadhi ya material ambayo ilitulazimu mengine tuyatoe nje ya Dodoma, kuyatoa Dar es Salaam na mikoa mingine. Lakini tulijitahidi tukakabiliana na hizo changamoto kuzipata material yale ambayo yako nje ya Dodoma ndani ya muda ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tulijiwekea pamoja na ofisi yako. Mpaka tarehe ya leo tumeshakamilisha kazi zote zilizo kwenye mkataba wetu kwa kama tulivyokubaliana na mshitiri wetu na kwa ubora, na tuko tayari kukabidhi kama leo tukio ambalo linavyoashiria.
Watumishi wenzangu, kama mlivyosikia taarifa ya TBA, ujenzi umekamilika na leo watatukabidhi jengo hili rasmi. Mimi napenda kuwashukuru watumishi wenzangu wote ambao mmeshiriki katika kufanikisha shughuli ya ujenzi huu.
Na mimi nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru wajenzi wetu TBA kwamba wameweza kujenga kwa wakati, kwa matarajio yale tuliyowapatia ule muda, na wameweza kufanikisha, na leo hii wanatukabidhi jengo la ofisi yetu.
Nitapenda kutambua mchango wa Wakala wa Majengo Tanzania, Tanzania Building Agency, ambao ndio waliotujengea jengo hili. Ninawapongeza kwa jitihada za dhati kabisa mlizoweka katika mradi huu wa ujenzi, na hatimaye leo baada ya takribani miezi mitatu tu tangu mlipoanza wanatukabidhi jengo letu. Asanteni sana Wakala wa Majengo kwa jitihada zenu. Tumeweza kuiandika historia ya siku ya leo. Nitakuwa sikutenda haki endapo sitakupongeza wewe mtendaji mkuu katika ofisi, wewe binafsi ulikuwa unanishauri kwamba tuwatafute hawa Wakala wa Majengo kwa sababu baada ya muda watakuwa wanatafutwa na kila wizara. Kwa hiyo tuwawahi kabla wenzetu hawajafika. Nikamwambia katibu mkuu, endelea. Mmetekeleza kwa vitendo na hatimaye leo tunaandika historia ya kuwa wizara ya kwanza kukamilisha ujenzi huu wa awamu ya kwanza, na tunatakiwa na tutakuwa na pia naamini tutakuwa wa kwanza kutumia. Hongereni, hongereni sana.